Aloha watu wangu, karibuni tena to another exciting episode ya Dingy Corner 106. It's a new year, happy new year to you all. Kama kawa wananijua kama Ruben aka Mr. Ru.
Niaje wase, naitwa Moffat. Welcome to DC 106.
Niaje wasee, tuko episode ingine tena ya DC 106. The year ni 2025. This is the year that we promised you a lot of things, great content. Hizi story tunapiga kwa hii show, hatuwezi piga story zetu sisi wote. Kila mtu ako na story to share, ako na experiences anaweza share. So this episode we have an amazing guest. Mi mwenyewe ameni knock off my shoes. Hata sijui viatu zangu ziko wapi, lakini sasa ndacha msikie story yake.
Niaje wasee, my name is Tess Wangui in 106. Kindly like.
Share.
Comment.
And subscribe.
Welcome to the DC, the Dingy Corner Podcast.
Yeah, so today we're talking about missing parents. I know for a perfect nuclear family, it has to constitute mother, father, and children. But some cases, vitu hazihappeningi venye ziko ground, vitu ziko different. So maybe for my sake, I've been privileged enough to have all the parents. But mnajua kukuwa na pero karao venye yu kuwa pero keep every other time unapatanga amemuvishwa from one point to the next point to the next point. So if mimi kama maybe mtoto wake ningekuwa tunamfuata kila mahali, tungejipata in a situation whereby I'll be changing maybe schools each and every other day. So for us, maybe my mother alidecide tukabaki one station point, then tukaacha mzae azunguke peke yake. So most of the time tulikuwa tunajipata we don't maybe enjoy time na yeye sana as much. And unlike the normal families, ni wase maybe ama wase wengine wanakuanga pero during holidays, mnakuwa nao at home and all that. It didn't used to be the same case because holidays na hizo makrisi nini, hiyo ndo time sasa makarao wanakuanga busy sana. That's when security inafaa ikuwe beefed and all that. So unapata most of the time pero bado ako away.
Umetoka chuo na hakuna mzazi, hakuna mzae.
Wewe umekuja holiday but unapata mzae sasa hiyo ndio time yenye ako busy, ana take care of security and all that kind of stuff. So unapata time yenye mimi narudi shule, hiyo ndio time sasa yenye amepata leave, amekuja nyumbani. But I came to realize later on that him being away was a way of us, was a way of, yeah, me going to school, me maybe having those clothes during Krisi.
Getting the privileges.
It's because ye alikuanga away at those particular instances. But unajua ukikuwa kama mtoi unaangalia hivi unasikia, hey, huyu mzae hayuko bana.
Huyu mzae juu unajua sasa hiyo watu wengine shule wanasema, mzae alitubaya nini nini nini.
Hey, nimekuwa na pero, nimekuwa na fadhe, ameninunulia hii, tumetembea na babangu amefanya hii, ametupelekea Uhuru Park and all that kind of stuff.
Alitupeleka Uhuru Park.
Hiyo time mazee ni Chrissy Buda Moffat ako tu like no fireworks permitted.
Eh, waze.
Hizo no, hizo ana stamp to notice.
Hizo ndio time anasema notice huko hivyo mazee. Ama sasa hizi msifanye this and this
Msee amekuja permit alafu anaambia as long as you don't do this and this and this, yeye ndiye anafaa
and this
Approved.
make sure.
Na
But as long as ana provide, well, as in
So later on nilikuja nika understand, but ukikuwa mtoi unajua providing is not like the biggest thing mi nafikiria at that particular time. Later on nikikuwa nimekuwa mi nataka, wewe unataka but
wewe unataka hiyo affectionate.
Nataka mapenzi.
unajua sometimes mi pia nafikiria men don't do even justice for themselves. Unapata sasa huyu mzae pia times zenye anapiga simu unafuata madhe, unataka kusikiza huyu mzae anataka kusema nini, labda hata anataka kunipea shout out ama anataka kuuliza pea Mof simu hapo kidogo. Then unasikia mzae story ya kwanza anauliza ni aje ng'ombe zangu zikoje, uko like bro, kwa nini nimekuwa ng'ombe hii keja ama nini inaendelea, mi ndio ng'ombe nini?
Unajiuliza wewe ndio ng'ombe. Unajiuliza wewe ndio ng'ombe nini?
But later on
But you see hizo ng'ombe at the end of the day ndio maybe anaweza decide kuuza, alipe fee or alipe ng'ombe afanye 1 2 3 just to make sure.
Kama mshahara labda imechelewa juu
Or something like that. Unajua maybe unataka kufukuzwa chuo, ulifukuzwa chuo?
That wasn't the case. No, sikuwahi fukuzwa chuo. Actually mi nilikuwanga wale wase wenye lazima tuambie mwalimu manze hii school fees this time hata mi niachilie tu niende nyumbani na wase wengine because ishalipwa, hakuna kitu
Exactly. Si hizo ng'ombe zikiulizwa,
niachie
juu unaona hiyo
itafanyika.
nifike hapa kwa gate alafu unarudi.
ng'ombe ilikuwa inaulizwa ndio ilikuwa ilipwe, I mean iuzwe, sorry, ndio ulipiwe fee yako.
But maybe not the case. Later on nilikuja nikarealize men manze tunakuanga na issue ya nini, emotional. We don't like being vulnerable. Hata mimi nimekuwa pero saizi but I don't remember myself. Sometimes najiambianga, hey, I need to change, I need to be different, lakini najipata pata ni ile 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 tu. So I think it's just a man thing maybe and all that, but that's just my story.
Maybe Mr. Rue, tuambie, how was your experience maybe?
Me, I think for me, I think you know my story already if you've been following the channel. Nimekuwa brought up by my aunt. Growing up, I just knew my aunt as my mom until a certain age where nikaambiwa, "Hey, you need to go see your parents." So napelekwa ocha, nashindwa, ai, si mimi nilikuwa najua ocha ni nai.
Ocha na
So but like unapelekwa ocha, unaambiwa ni aje? Sasa that was like about 7 years thereabout.
What age, if I may ask? Oops.
Yeah, so like sa hiyo time nimegrow na auntie yangu na uncle yangu. Okay, so mimi nikigrow up, my mom came to Nairobi, akanizalia Nairobi, alafu nikakuwa na malnutrition and stuff and all that. So wakadecide between the two, my aunt and my mom.
Bro, venye umeunga siku hizi hata mtu hawezi jua ulikuwa malnutrition bana.
Malnutrition nini?
So nikaambiwa, no, it's a true story.
Unaona kwa shako?
Nikaambiwa my aunt decided for my aunt was the younger sister, so akadecide, "Hey, huyu msee vile anakaa, wacha tu akae hapa nimchunge chunge namleta."
Oh,
So long story short, nikapelekwa ocha, nikaambiwa huu ndio mzae, huu ndio mom. So mimi nashindwa, hey yo. Anyway, I had a privilege of having three parents. I mean four parents, sorry. So my mom, my dad, my aunt, my uncle.
Your aunt.
And then my cousin as my very like, mark where you are, keep watching.
Mi nilikuwa nashangaa Rube anakaanga spoiled, kumbe alikuwa raised by four parents.
Maze,
Kumbe ndio maana unakaanga too much love
too much love. Too
I know,
bana.
much love.
man. So me I could decide like acha niende ocha ama nibaki na hii.
Ulikuwa chubby babies.
So they like, okay, it wasn't like my decision at that point because ni unaambiwa ni enda ama ubaki. But anyway, in between nikakuwa niko filled with so much love around me and I'm happy to be where I'm at right now.
Mm.
So mi naweza sema experience yangu ilikuwa a bit different. Mamangu alikuwa behind the scenes. Unaona? Mi mainly nilikuwa raised na budangu. So like my earliest memory nikikumbuka nikienda nursery ile siku ya kwanza. Ni budangu ndo alinipelekanga shule. Like niki backdate memory yangu to the earliest. So ni budangu alinipeleka shule. So unlike nyinyi mlikuwa na Rube alikuwa na too much love. Mimi experience yangu nilikuwa na too much provision, lakini hakuwa na hiyo affection. Like juu mzazi kuonyesha emotion. Mi hata sikuwa nilikuwa nashangaa una hug.
Babu ilikuwa for security purposes lakini, right? Wewe walikuwa wanasema unasumbua madhe, ilibidi deal tu na mzae.
Unashangaa like ni aje unaweza hug budako. Juu mi budangu like mi siku hiyo ability like ku emotionally connect na paro. Mimi sikuwa nayo. So like hiyo ndo like basically ilikuwa experience yangu. Siwezi sema ati kuna vile impact naweza sema imeni affect kama adult ni ile yenye as a man pia unakosa kwa hiyo kukua like knowing how to express your emotions, because now una realize pia huwezi express because vile ulikuwa raised hakuna mwenye alikufunza how to express your emotions.
Emotions. Hakuna mtu alikufundisha.
So una realize una bottle up a lot of things. But generally ndio imekuwa experience yangu. So mi naweza sema nimekuwa na ile perspective ya sasa ku grow up na mzae sasa.
Father yako anakuambianga, "I love you Jonathan, go to school, really work hard."
Alikuwa anakwambia enda.
Ama alikuwa anakuambianga shika hii vitabu ishia?
Rudi.
Nimelipa school fees. Asubuhi na mapema day one.
Alikuwa deal nawe ka unaona vile ana deal manager yake ana deal naye.
Uko
Military.
Anakaa maza anakuambia sasa term ikiisha anakupatia notebook. Anasema nataka tuandikane kwamba hii term utakuwa number 3 na tuna sign hapa.
Number 3. Na tuna sign.
Na sasa ulikuwa na mangapi?
Oh,
Sasa ulikuwa na mangapi?
Alafu anaweka kwa file.
Sasa hiyo ulikuwa na mangapi before ende number 3?
Wewe uko number 15.
Oh, so this time me set ahead targets.
Uko na targets baze. So hiyo ndio ilikuwa experience yangu.
But would you say, I don't know, maybe unajua venye wewe uifanya casually inakaa ni kama it was an interesting thing mpaka unafanya na feel like ni kama
So yeah.
Like would you,
nilimiss out hii story wazae walikuwa, as much as unajua unaifanya inakaa hivyo, but relating it from a man point inakaa ni kama
But me
it's a normal thing.
it's a normal thing.
also being a man, nimerealize also, you see, I'm also a parent, and nimerealize that at times as a man, in order to like usafeguard your like mental health yako, at times lazima pia you have to detach yourself like emotionally from your children, because tuseme kama budako angekuwa like emotionally invested, moja December angekuwa like mazee ni Chrissy, mi siwezi kuona, siendi kuona kina Moffat.
Emotionally.
So like unacheki pia hizi fanya job yake.
Ingemsumbua job.
So itabidi tu mazee a switch off your side yake emotions, ako rational, ako like these children need to be provided for, and priority ni kwa providea, not like to be there like physically for them.
Ni kuprovidea.
So like hiyo ndo naweza sema inaweza kuwa maybe ni the only impact.
So you'd say that growing up ni adulting more ni sometimes responsibilities zina affect pia how you, as much as you want to be this type of parent,
Yeah.
As where
the situation around inaweza
Yeah,
you
kufanya ukakuwa this
situations
came from,
The
zinakulimit.
yeah.
situation ina kulimit, so inabidi mazee umechukua emotions zako ukaziweka kwa mfuko, ukaweka brain sasa unatumia brains, yeah.
ukadeal sasa kama mo brain.
But for me, like Babu, hata mimi, I think I've been more of provision rather than the affection. Because of course, my mom, though my dad was not around. So my mom was that type of a parent. They know they have done everything. They have paid school fees. You have food in the house. You have clothes to wear, and you have somewhere to sleep.
You have shelter.
Wa uko sawa. What else do you need? You get. So my earliest memory of my dad, I think I was 5. Nilikuwa 5 years. One morning he was there, and then that evening he was no more.
Una remember alivaa nguo gani hiyo morning?
Siwezi kumbuka.
Wait, no more, no more meaning?
No, like he wasn't, like I didn't see him that night.
He disappeared.
Like every other night, I didn't see him. And nakumbuka alikuwa anafanyanga kazi around where my mom used to work as well. So kama nilikuwa nashindanga na yeye, I could go to his workplace, tunashinda na yeye at that time before my sister was born. Hizo ndo hizo time nakumbuka nikiwa around him. And then one evening we were just at home. Babangu alikuwa anapenda kukunywa mala. Hata hapo ndo mi nilipenda kunywa mala. So every day tunakula ugali, lazima kukuwe na mala kwa nyumba. Kama hakuna mala, mambo ni mbaya. You get?
Mambo yanachemka.
Unasema alikuwa na signature, alikuwa na signature meal.
Unajua tu hii siku. By that hapo ndo my love for mala ilitokea. But yeah, so one evening I didn't see him. Na sikuuliza, so utauliza.
Mbona hukuuliza?
Na kama siku,
Unauliza mzae ameenda job bana.
Okay, so let me ask you, why wouldn't you ask? Because you have
I think sikuuliza juu also my mom was not around. Not around around, but si yeye ndo the person mwenye angekuwa na make sure ati tumekula mchana, ati tumeoga, tumeenda shule.
Alikuwa busy.
Alikuwa busy. Ni mtu anatoka asubuhi 6 am, anarudi maybe 6 p.m. ama 7, na 7 ni time ushafanya homework, ushakula.
kila kitu. So who's watching over you all, over this time?
We had
Moch.
nannies ama wenye wanaitwa sahi nannies, but we had aunties au housemaids, sorry.
Auntie.
But yeah, so hao ndio wasee wenye walikuwa wanatuangalia. Mi sidhani, siwezi kumbuka nikiuliza mamangu ati mbona daddy hajakuja home.
So okay, so mama anakuja 6. So mama anakuja 6, mzee anakuja saa ngapi?
Same time, 8 9, ilikuwa tu mausiku.
More or less the same time.
More or less the same time, yeah. So yeah, and growing up, I think juu kulikuwa na hiyo provision, sikuwa na ile ati ako wapi dad.
Haukuwa na need ya kutaka kujua story mingi. Wewe ulikuwa uko
Sikuwa
But like,
like
interested.
okay, let's say,
And then I had my brother in the picture. So brother yangu nakumbuka he will pick up nikiwa preschool. Yeye ndo angeni labda sijui nani alikuwa anampeleka shule, of course siwezi kumbuka. But kila jioni brother yangu alikuwa ananingoja pale kwa gate.
So alikuwa buda yako sasa.
I think hapo ndio cause I was very connected to him. Na ujue hiyo time yako university, mi ndo na grow. Una get?
so let me ask you, in between, let's say you being picked up at the gate and stuff like that, is there a point unamuuliza, "Hey, lakini dada ako?"
I have no memory of me asking anyone where my dad is. Sikumbuki.
So did he just follow up?
So wewe pia uliacha tu conversation.
I think maybe at that time nilikuwa zile za I have everything. Huwezi uliza mtu swali. So ushapewa food, ushapewa pocket money, ushapelekwa shule, I think sikuwa na hiyo
Oh, but una miss Mala. But una
Kuna mala?
mala itanunuliwa, si anajua lazima anajua huyu mtu anapenda mala kama baba yake.
miss Mala. Oh, mama aliendelesha tu tradition.
But sa, like si wote tunajuanga like as kids kuna wanga like some special activities unafanyanga na a
So
Mzae na particular person.
particular parent. Like utapata kama ni mamako pengine kuna kwanga na kitu unafanya naye, like kama mtu huyu tunasema kama ni budako ni pengine ndio ulikuwa unacheza naye ball. So kama ni mtu huyu like unaanza kurealize by the play buddy wako wa ball hayuko, like naturally a kid would
Buda yako wapi? Hayuko.
sa mimi naweza sema maybe the activity that I used to do with my dad maybe ni kwenda naye kwa mali anafanya kazi.
inquire.
Na huko like huko I feel your gap.
And did you ever like just go back to his place of work and just try to find out?
Because alikuwa karibu na mom anyway.
I really can't tell you what happened. Mi lakini siwezi kumbuka nikiquestion mtu mahali babangu ako.
So after how long did you start questioning maybe?
Okay, in high school.
Oh.
Niliingia hivi high school and then I remember nilikuwa napitia simu ya mamangu and then I saw some numbers because my dad is, I think, ni Masai wa Tanzania, if I can say. Babangu ni Masai wa TZ. So 255, of course.
Unashangaa hii ni namba ya nani?
Nikajua tu hii namba 255, hii code si ya Kenya. So of course ni ya mahali. So I remember I wrote it somewhere in my diary, my high school diary. Huko mahali tulikuwa tunaandika your favorite songs, your whatever.
So kuna dedix.
Lyric
The lyrics.
Ukaandika your special phone number.
Special dedix.
So mi above that page, above a certain page, nakumbuka niliandika +255 some number, yeah.
plus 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 plus, yeah.
I was in form 2. So when I went back to school, shule yetu ilikuwa na so much freedom. Ungeenda na to any teacher, umwombe simu, umwambie you want to call your parent.
Kwa simu.
So I remember that day, nilienda kwa dean of students nikamwambia, "Niaje, nisaidie simu yako." And then I dialed the number.
Alafu hivyo tu unapewa simu.
Venye tu iko +255 the rest, nikiwa form 2.
Hiyo ilikuwa high school, eh? Shuleni mko na dean, eh?
Manze high school si tulikuwa tuna prince na deputy na
Kuna dean of students.
Kwani mko na dean of students?
no, kwani ulienda shule gani hiyo bana?
Kwani nani alikuwa na track academic whatever yenyu?
Si kulikuwanga na academic nini?
Deputy.
Kulikuwanga na alikuwa anaitwa HOD.
Academic master ama academic master.
Head, sijui ni
HOD tulikuwa na wa languages, kulikuwa na wa science, kulikuwa na wa languages, kulikuwa na, oh, HOD walikuwa wa different
Na dean of students, eh?
departments. Kulikuwanga na ule mmoja mwenye alikuwanga overall
departments, yeah.
Si wanga deputy, ni depa.
anaangalia deputy. Huyo ni deputy.
Enyewe mama alicheza kae. Naye mama alicheza kae hapo.
Deputy lazima angekuwa kwa disciplinary, kama unasumbua una you know.
Unaingia kama umechapwa eh.
Yeah, but Dean alikuwa best yangu juu alikuwa na huo Dean alikuwa na Twitter hivi. May his soul rest in peace, alikufa.
Pole.
Yeah, but alikuwa anasemanga, "Wewe, you should be above top 5, unafanya nini hapa?" So through that interaction, hapo ndio ubeshte yetu ilitokea. So mi nikamwambia, "Niaje, there is a number I want to call, so unaweza nisaidia simu yako?" Na akanipea. So I remember I called and then I had a voice na nikaanza kulia. It was so strange.
Emotional, eh?
Emotional.
Niko like, "We uliendanga wapi? Nini nini?" Akaniambia, "I'm in TZ, ninatafuta hapa na pale, nini nini."
Hapana.
Nikamwambia, "Saa juu hiyo story mi nimesota, unapangaje?"
Aya.
Hey.
Straight to the point, eh?
Haraka haraka juu
Mbesha.
Eh?
sasa mi sijai muona.
Munde.
Okay, sijamuona in a while tangu nikue PP pre unit.
Itabidi atoboke tu kwanza, si ndio? Atoboke ndio mnego kwanza.
Arecover kwanza hiyo gap. Hiyo gap.
At our time, nikamwambia, "Saa cheki, mi nimesota, unapangaje?" Akaniambia, "Oh, unajua sasa kidogo huku transactions mpaka niende nitafute mpesa nini nini nijue venye nitafanya." But sasa siku focus sana, but I was happy that I had his voice and I remember I cried. Nililia.
So ilikuwa vibe on vibe ama you once you had the voice ulijua ni nani?
So ever since, I think I'd missed him. Nilikuwa nimemiss hiyo
How old were you?
Form 2 was about,
form 2, 15, 16, 16,
yeah.
So like yeah, that's like a 10-year gap, eh?
16. Tuseme 10 years.
Na bado you still like in your memory, like you knew his voice, eh?
I think nilikuwa nimemiss na sasa sijui mbona I can't tell you why I couldn't question anyone babangu ako wapi, unajua. So fast forward to now 2021. At that time I'd finished high school.
So in between that period and 2021, hamkuongea tena?
From 2018 now to 2021. Sikumwongelesha tangu hiyo phone call.
Na
Alituma do?
Si hakutuma.
Oh, ndio zilizo na huko
mam
Hakutuma.
piga tena.
na hii story ilifikia
Eh, pia
Hakutuma, sijui mbona.
mam?
unajua pia mnaweka huyo mzae in a very hard situation.
Unajua saa I think ni juu mamangu ameishi kukua all round.
Eh.
Yeah.
She can provide, she can do whatever. She makes sure I'm in school, niko na pocket money, nimekula, niko na uniform, niko na vitabu, nini nini. Mimi hata ndo nikwambie ni ukweli, sijaifungua shule day 2. Hata hivi nikiwa hivi mtu mzima. Lazima ningefungua the first shule imesema mnafungua date 5.
To this day.
Date 5 niko kwa gate.
Fifth uko hapo.
Unaget?
Nyinyi wale mlikuwa mnafika mapema before shule ifunguliwe. Mnangoja mfunguliwe shule mwingie.
Eh, si ndo tumefungua shule wa kwanza, una get?
In fact, wanangoja baza kuuliza rishiti kwa wapi?
So I think
Risiti kwa wapi? Wamekuchuja home, wamekwambia we ishia boarding, tulia huko.
Confirmation nini nini nini, So I think hiyo ndio sikutaka kujua sana kama ametuma ama kutuma, cause I didn't follow up after that day when I called him. Now back in 2018, I didn't call him again. Now fast forward to 2021, nimemaliza.
You didn't miss him, you didn't call him, you didn't have any emotions and stuff.
I didn't do shit. Mi nilikuwa tu najua niko na mzazi na ko TZ. Sasa juu sasa nishamuuliza, amesema ko Tanzania. What else can you do?
Uliaiuliza Dean kama pesa imeingia? Unajua Dean anaweza kuwa alikucheza.
Sijai muuliza, si Dean tunapatana kila siku. Kila siku tufanye eye opener, tufanye midterm, tufanye end term.
Unajua anaweza tumiwa pesa na asijue ni ya mzazi mgani.
Dean ashaku Ah, huo Dean akuwa
Kwanza unajua mzazi
Wakule tu nyama kwao.
mkora.
akuwa na namba ya Uganda, atatafuta msee mwenye ako na line ya Kenya
Ya Vodacom.
Ask about my high school, ask about my high school.
atume na line ya Kenya.
High school yetu ilikuwa so free.
Yeah.
The teachers were so free with the students. So if anything, kama ingetumwa, angekuja niambie, "Wangoi, you've received this."
Oh, you would have known, huh?
Ama hata akuja nipe, ama atumane sema go to phone two someone.
Mind me asking, was it a group of schools ama ilikuwa ni, you don't have to mention the name.
It wasn't a group of schools. Ah, no. Naro High School. Shout out to Naro High School. Naro High School is the best high school nishaisomea actually. It was a mixed school.
Umesomea school ngapi?
Ah, moja.
Ameshasema moja from day
Mimi
So amesema the best yenye amesomea.
one.
primary, no.
Oh, ana compare na nini? Ana compare na primary.
Compared to story nimesikia, no, hata compared to story nimesikia na other high schools. Yetu ilikuwa poa, but either way. Yeah, so kama pesa ingetumwa ningeambiwa. But either way, hiyo ikaisha. Now 2021 nimeshamaliza high school, sasa niko nje na ngoja kujoin campo. I remember that time I was working at my friend's, mamake alikuwa na a small hotel in Nairobi, in CBD. So nimeenda job, kurudi kama kawa, you know traffic around Nairobi, kufika ni 7 8. So mi nafika hivi kwa nyumba, actually ilikuwa 31st. Jio siku 31st of 2021. Nilikuwa nimepanga kukaa nje kurukisha
2021?
Kurukisha mwaka.
mwaka eh.
Oh, okay.
So nilikuwa nimepanga niingie, nioge, ni change, nikule, me and my friends to maybe a club or somewhere, twende tujibambe.
Kamechomoka.
So nafika hivi kwa nyumba napata my mom on a phone call. Nasikia wanaongea wanaongea, nauliza sistangu ni nani, ananiambia yeye ajui.
Ulikuwa unabonga juu ya nini?
Anauliza tu watu hii wako aje nini, hadi nikasikia mamangu amemwambia yeye kwanza yeye alishamaliza shule nini. Na ukishanga huo ni nani?
Tone ya mamako ilikuwa aggressive, friendly.
Ni nani?
Ilikuwa chill, ilikuwa chill, ilikuwa chill, just a conversation. They were having a conversation over the phone. So after nimeingia hivi sitting room, nimesimama namwangalia nione hizo expressions zenye ako nazo kwa uso ni za nani, but I couldn't tell cause she was so chill.
Oh. Bado mzae na mgongo. Unasikia hizo expression like uko interested nini?
Alikuwa ametulia, alikuwa ametulia, alikuwa ametulia.
Amekaa, amesahau hiyo gap ya hizo miaka zote ame.
Alikuwa ametulia sana, shanga huu nini? Na venye mamangu, if kama hii kitu ni yake, ni yake, you can't touch it. And she can explain nothing cause yeye ndo ameput in all the work. So nilikuwa nashangaa huu ni nani mamangu anampea hizi story zote, unajua? Na singe guess ni babangu cause
MJ
Mjaongea na they haven't nini.
plus yeye alikuwa comfortable kufanya kila kitu because of us. Yeye hajai kuwa na, hata after babangu alileft hiyo nyumba, mi sijaiona mwanaume ameingia kwa nyumba yetu ati stepdad, ati boyfriend ya mamangu.
Oh, atia na nini.
ati uncle.
Hata uncle, we kuja ona watoto, rudi kwenu.
No, as in uncle. Yeah.
Hakuna hiyo uncle. So hakuna mwanaume mwingine ashailala kwetu apart from when my dad left. So nilikuwa nashangaa huu ni nani mamangu anajiexplain sana kwake.
Kwake.
So kidogo kidogo nikasikia shika simu, nikapewa, and then I was like, hello, ni aje, uko aje, nini nini, umeendeleaje? Nikamwambia mimi niko poa. Akaniambia nasikia umemaliza shule. Nikamwambia mimi sasa mimi ni raia nini nini. Oh, okay, sawa. Then I hung up.
So you didn't question even?
But I couldn't tell the voice behind the other end.
Ulisha move on.
As in, she couldn't tell because she don't know.
You know what, the first time after 10 years, like alikuwa amejua hiyo voice, but sasa 2021, 3 years later.
Alikuwa amesahau hiyo story.
As in, it's not a common voice.
Siwezi sema ni nani, unajua. Ni kama a shift of interest, unajua, because now I'm used to whatever I've been given all over the years, so now I can't ati fikiria huo nani.
Yeah, relate. Yeah.
I couldn't even guess because what I knew ni ati my mom, I had imagined my mom ali move on Since my dad stepped out of that house, nilijua yeye asha move on. Like she couldn't look back.
By moving on, what do you mean? Like
We never lacked
Just moving on.
ameachana tu na hiyo story sawa, now ameamua ana focus na
anything. Eh, anaenda job
Alikubali outcome.
family.
kama kawa, yani her routine never shifted. Unajua, she didn't shift work, she didn't shift ati we didn't shift even in that house.
So yeye ameamua kutake hiyo responsibility ya both nini.
We didn't do anything. Yani venye vitu zilikuwa normal, whatever we used to eat every other night, every other day, that is what we continued.
Ali maintain, eh?
Unajua yetu ali maintain kila kitu, school fees, food, nini nini hivyo. So I never imagined ati kuna siku itafika ati sasa babangu atapiga alafu aseme ati nini nini. So mi kuulizia, nikamuuliza huyo ni uncle nani, 'cause I knew some uncle the brother to my dad alikuwa anafanya kazi around where my mom used to work. So every other Sunday after church tungepitia hapo kwake tuseme hi na kumkange tubuyia Fanta nini nini, and then one time pia yeye akarudi.
Bambucha.
Hata kuna time we used to go to Jamhuri Show 'cause I think walikuwa na sijui mafarasi huko, tungeenda. So huko tulikuwa tunaenda kuchukua food zilikuwa zinatumwa from TZ, but I didn't know ati ni babangu alikuwa zina ma cereals akina njahe, maize and such.
Zinatoka wapi?
So ni after hiyo ni
Mi nilikuwa nangoja kusikia Weetabix na making fun.
But ilikuwa kidogo, ilikuwa for a little time.
Yeah.
Nakumbuka every other Sunday, maybe once every month, we could go to showground, twende to ride farasi.
Na huyo na anko yako.
Mimi no, me, my mom and my sister, but sasa tungepata anko yangu huko.
Na sasa hizo cereals ni budako alikuwa anazituma kutoka Tanzania.
Kutoka TZ.
Unfortunately, but
So fortunately si
Unfortunately ama fortunately?
ama whatever.
So alikuwa ana provide.
Alikuwa anajaribu kadro zake.
Ah, tuseme alikuwa anajaribu, eh.
Because one thing pia lazima to get into context. Amesema budake ni Masai kutoka Tanzania. So pia unaweza elewa like maybe kunaweza kuwa na bit of like tunajuanga like hii country tu vile inakuanga na foreigners mostly, kama hujakuja kama expatriate unapata pia maybe at times opportunities zako pia zinakuwa limited.
Tanzania. Zinakuwa limited.
So from your story tunaweza tell like ideally this man was doing the best he could.
Equal.
Alikuwa anajaribu or something, I don't know.
Yeah. But sasa haikuwa inatosha tu mboga.
Haikuwa inatosha.
Eh, haikuwa inatosha, eh, nika haikuwa inatosha.
Expectation expectation ilikuwa juu sana.
Eh, tuseme, eh.
Maybe in your face haikuwa inatosha mboga, but to him maybe he was doing his best.
Alikuwa na make a lot of sacrifices.
Yeah, maybe. So after hiyo phone call nakumbuka nikiuliza mamangu ni nani, kaniambia si ni babako. Niko like, what?
Uko like casually tu hivyo, si ni babako.
How could I not identify his voice? You get? Because the last time I talked to him, nilisikia
Yeah.
You cried.
hivi sauti yake na nikaanza kulia.
Ukalia.
You get? Yeah. So nikajua okay, sawa. I didn't even mind to ask ni aje amepiga saini ni nini. So ikaisha hivyo, and then for some time wakakuwa in touch. Of course, yes, hizo phone calls nini nini, but zilikuwa on and off, on and off, on and off, on and off.
So like
Nakipata credo anapiga
Yeah.
Unajua TZ pia nini bana, charges bana, roaming charges zinaweza kuwa juu sana.
vocha
Labda shida ni roaming.
Yeah, maybe.
maybe are the calls still there or they stopped?
Between him and my mom,
You didn't know.
bado ziko.
yes.
Bado ziko because kumbuka, remember
You didn't know.
Yes.
alikuwa anapata hizo call log.
'Cause unakumbuka nakwambia when I talked to him recently was hiyo 31st of 2021, December.
Umekeep track.
That was the last time you spoke.
That was the recent one.
Not most recent, but to that point, that was my recent engagement with him.
Oh, Oh.
And then come 2022, siwezi kumbuka kama walikuwa wanaongea hivyo sana, but once in a while, nikisema tu once in a while, maybe just to check up on things and stuff. And then sasa I enrolled in Campo, and then I didn't like follow up kama walikuwa wanaongea ama nini. But 2023, yeah, kulikuwa na hizo frequent phone calls, alikuwa anapiga nini nini nini, walikuwa na updateana on what was going on, nini nini. So come December 2023, nikaambia mamangu, me I'm going to Mombasa, and I'm going to Mombasa for 5 days and I'm going with my friend, but tunaenda on a work basis 'cause kuna kitu tulikuwa tunafanya. And then he was like, "Oh, okay, so just so you know, your dad is around na ako Mombasa, so ukienda huko, will you reach out to him?" Aliniuliza hivyo. Nikamwambia, "You, what do you think?"
I swear, that is the question that I asked her. Nilimuuliza, "Wewe unaonaje?" Akaniambia, "He, mi sijui, hiyo ni mambo yako. We kama unataka kupatana na babako," cause mi nilikuwa napendanga babangu. Hiyo time alikuwa around, my dad was the best. Was the like if I needed anything, ile chap chap, on a snap of fingers, "Daddy, nataka switi," inakuja.
But unajua kitu moja pia unafaa kurealize, wewe pia unafaa kwa mtu kichoko inaenda chap chap. Mama yako akikwambia budako yuko Mombasa na akakuuliza utaongea naye. Hata
Ashakwambia.
Mi nilikuwa naogopa.
sishaambiwa ongea naye.
Ashaambia ongea na yeye.
Nataka kuambia nini?
Nilikuwa nilimuuliza hivyo.
No, alikuwa worried anaweza, unajua unaweza decide unataka kuongea naye then
'Cause I don't know, remember babu, at this point mi sijui kwa nini sikuona babangu that
Hawezi run into, you can't run into someone.
All that while
evening.
And maybe just to ask, in between age 5 to 2023, 16, ujaona budako?
16, yeah. Sijamuona hadi hiyo 2023. Okay, tutoe
haukuwa umemuona.
Ukiwa Coast sasa?
2018 juu nilimwongelesha.
No,
Iweke
No,
kumuona, like
2023.
kumuona.
kumuona.
Ah, sawa, 2023 sijamuona.
Hujamuona. Okay. So uko Coast.
So mi nilikuwa sikuwa najua kama mamangu anataka niende nimuone, cause tuseme sikuwa na hiyo
It was indirect. It was in the
Ilikuwa
ati
indirect way.
indirect.
hiyo mindset ya ati I've missed my dad, ati I would like to see him again, ati nini
1 plus 1 is 2.
No, maybe chenye unajua chenye alikuwa anafikiria labda in fact umeongea na Pero, labda umeongea na Fadhe, amekuambia ukuja hata Coast, alafu
nini. It was not of my interest.
Oh.
wewe nao unasema niko naenda Coast na mabeshte zangu na filter ndio uende Coast uone mzae on the
Una filter. Oh. Okay, maybe yeah.
Hapana, hapana, mi sikuwa najua ako Coast.
hindsight.
Hata mi sikuwa najua ako, actually sikuwa si, I had no idea. So when I told my mom, hiyo time tulikuwa tumefunga shule, now we are in December holidays. Nikaambia mamangu, by the way, mi come Jamhuri Day nishabook SGR, me I'm going. Akaniambia, "Sasa just so you know, your dad is in Mombasa, so if you want to trace him, that's up to you." Nikamuuliza
Number.
Yeah, of course, number hiyo ilikuwa after, are you comfortable?
Namba ako nayo ya dad.
'Cause mi sikujua, maybe reasons zake zilikuwa nisiwahi kuona karibu na mtoto wangu tena, unajua, eh.
Na huyo mtu
So mi nikamuuliza na akaniambia, "We ukitaka sawa, mi sijui." Actually that was her honest answer.
Yeye alikwambia hivyo?
Aliniambia, "We kama unataka sawa, kama utaki you decide, mi sijui."
Alikataa kupeana recommendation.
Eh, alikata kuniambia na akanipea namba, akaniambia, "We ukifika nini nini, do this and that." Nikamwambia sawa. So I went to Diani, hanged out with my friend, nini nini nini. So on the last day nikapigia babangu, nikamuuliza, "Uko Mombasa wapi?" Akaniambia, na mimi nikamwambia niko Diani. Akaniambia, "Saa utafanya nini nini, ukifika Likoni feri utapanda feri utanipata huko." Na nikaenda nikamuona, hata alishtuka kwanza. Swali ya kwanza aliniuliza, akaniambia, "Wa, sikuwa nadhani utani recognize."
Alikuwa na
No, recognize.
ulimrecognize?
Tukiwa hapo Mama, kama unajua Mama Ngina hapo karibu na feri hiyo whatever. Alinipigia akaniambia, "Niko hii side, niko hii side." Unajua Mombasa, mi sijakuwa Mombasa hivyo ati to identify certain places, but nilimuona tukiwa kwa simu, nikaona I know that face.
Uko sure kwa amesema nimeinua mkono juu?
Ni uji.
That's my dad.
Hakuwa ameinua mkono. Sa mi ndo hata niliinua, nikamwambia, "Pana, mi mali niko na kuona." Akaniambia, "Mi sikuoni." Nikamwambia, "Ndo mimi." Sa venye tulifika tukakaa, of course nilimsalimia nini, akanizukaje.
Ulimhaga ama ulimsalimia?
Nilimsalimia, sikumhug, sikumhug,
Aya. Aya.
Of course manze, unajua umekaa bila kuona msee for many years, lazima
sikumhug, sikumhug.
Really?
hata wewe utakuwa hey, handshake kwanza.
I didn't know how to react. Mi nilikuwa tu najua, ah, ndamuona tu.
Emotions uliweka kwa mfuko.
Emotions aliweka kwa mfuko.
Emotions ni niliweka kwa mfuko.
Back pocket.
So venye tulikaa hivi chini, kitu ya kwanza aliniambia ati, "Sikuwa najua kama utani recognize." Niko like, "What do you mean?"
In your head.
Nikamwambia, "Hapana, lazima nilikuona tu hivi na nikajua ni wewe."
Ni wewe.
So yeah, we spent time kidogo for like hata tukumaliza, I don't think tulimaliza one hour. Na akanipea pesa, alinispoil hiyo siku.
Ulipewa finally mpaka ile pesa walikosa kupatia high school. Aliunganisha.
Alinispoil.
Ilikuwa mpesa ama ilitoa kitita?
Kifurushi.
Manoti kama manoti, ananikauntia hivi akaniambia, "Shika."
Eh?
Ukawish ungepitia hapo kwanza before ende Diani.
No, that is what I'd missed now
Bana.
Buy your mother a house.
all along. All along. Ujua ni ule mzee nilikuwa nakohoa hivi ananiuliza unatakaje before aende.
Anaitika.
Nikimwambia, "Daddy, nataka switi."
Tuende kwa, hata tunaenda na yeye, si ati kaa hapa nakuletea, tuende.
Chagua.
Hadi alikuwa, I remember kulikuwa na favorite shop hapo karibu na estate yetu. Hapo kwa huo msendo tulikuwa tuna buy mala every other night. If you are having ugali, lazima tungeenda tubuy mala hapo. So
Juu ya mursik ama?
Mursik kweli.
No, being that Yeah, mursik is Masai ama?
My dad is Masai. Mursik si ya Wakale.
Mursik ni ya Wamasai, ni Wakale.
Oh, okay. I don't know. But it's more or less the same sort of
But I think ni all the guys wanakulanga mursik or something.
More or less the same, yeah. Yeah. So yeah, ever since now, since that time 2023,
2023, hamjaonana tena.
2023.
Haja kuspoil tena.
Tujaonana tena, but recently last year nilikuwa Mombasa tena nikamcall, 'cause hiyo time bado alikuwa tu in touch, bado alikuwa tu Mombasa, walikuwa in touch na mamangu through phone calls. Nikampigia akaniambia, niliambiwa uko Mombasa nini, nikamwambia akaniambia, lakini mi mahali niko sahii sidhani tunaweza patana. Nikamwambia, "Dada, I have all the time, what do you mean?" Akaniambia, "Hapana, we fanya hivi, we fanya tu shughuli yako alafu Yeah.
Tarudi.
Ana kitita ingine sasa.
Mi sasa sijui ka ni do ama ni nini.
Sio umemake relationship ni ya kitita.
But I think ni pesa.
Amemake it a transactional relationship, huh?
Ah,
Kama bila do mimi sitakutafuta tena siku zingine.
Yeye mwenyewe anajua tu.
Bila kapa. Bila kapa, no
yeah.
So have you ever wanted to know Fadhali move on akona another family ama you don't even know anything nini with
love.
Ama you don't care.
him, uliachana na hiyo story kabisa?
And if
According to what I know, he has another family. Hata he has kids way older than I am.
really?
Yeah.
Okay.
In Tanzania ama in Kenya?
And
Tanzania.
All right.
would you accept them as your siblings?
Yeah, because of course we come from the same parent, but ile interaction zero. Like sijai waona, hata labda wao hawajai niona.
Would you wish to?
I wouldn't mind. I wouldn't. I would want to know how it, like how they look like or how they just exist.
Ama you would want to know whatever you missed labda.
'Cause if my dad has two kids in Nairobi na labda wengine wenye sijui, I don't know.
Shaba.
Yeah, I don't know. So I think siwezi mind. Naweza taka tu kama kuna hiyo, kama naweza pata opportunity tuende TZ nini nini tuone venye wanakaa. 'Cause last year actually December we were supposed to go, but I don't know how things went
Have you ever wanted to have a
Walikosana mam maybe hapo November hapo kidogo.
through over a phone call maybe.
Have you ever wanted to have Have you ever wanted to be nini, to connect more with your father afterwards, ama like ile na you now building your relationship with him now that mmekuwa nyi wote wakubwa out of this?
Maybe juu hata wakuwa interacted hivyo. Hapana, honestly no. Honestly no. Honestly no, because I think according to my perspective, my mom has worked really hard.
Why? No one is disputing your mother's hard work.
Because according to why they split up, ni juu labda huu msee alikuwa anaambiwa fanya hivi, anasema mi sina do, ama fanya hivi, na mind you msee anaenda job kila siku.
So unaweza enda job kila siku by then ukose do. I'm sure wasee hapa hivi mnaweza
Watu wawili wanajuana, watu
We can relate.
sema nyi mmefanya kazi, right, Jonah?
wawili wanajuana. Huwezi kuwa na mtu na ujui msee ako capable of doing what.
Wacha kwanza nikuexplainie, si ndio? Unapata pengine umekutana seme mtu kama Moffat, si ndio? Time umekutana na yeye mmoja pia ana go out of his way, ama
And I go out of his way.
Ama vitu ziko poa tu.
hajakupatia full disclosure of like uwezo wake, pengine ame exaggerate, unaona? So ukuja kwa ground acheki mjamaa ako debt ridden, unaona?
Ama labda nilikuwa nimesave for it.
So ana struggle ku maintain the
Kama K.
Like yeah.
Kumaintain
equilibrium. Yeah.
So unaona ama pia
ile cost of acquisition,
Cost of acquisition, my
And
cost of
friend.
retainance.
maintenance kidogo iko okay.
Retention imekataa.
unacheki income ni kitu na fluctuating.
Yeah.
Unakuja time sasa mtu ako kwa season yake of plenty, alafu sasa ile season of scarcity inaingia.
Inaingia immediately.
So like hawezi hiyo is kwa like the only basis of why like una have a relationship with someone, unaona?
Huwezi control.
Mamangu ni that woman who believes in if you put in so much work, of course the results, they are gonna be exceptional.
Visible.
You get? Haitakuwa the same. Siwezi kuwa nalima hapa, nalima hapa, nalima hapa, na kesho nikikuja kuvuna bado it's still dry.
Na kama ni
Is the same.
So I think
jangwa, umelima hapo
Labda ni jungle.
Ah.
so I don't know.
lakini ni jangwa.
Me, I don't know, 'cause mamangu anakwanga ule wa She believes firmly on whatever she believes in.
Concrete. Concrete.
So how is it that your mom told you mse alikuwa anaendanga job place na hakuwa anasaidia, ama how did you even know that at age
Hakuniambia, but aliniambia.
Atoboki.
5, how do you even know that pero father atoi do? Because at age 5 mi hata sikuwa najua father ama mother nani anatoanga
I didn't realize at age 5.
No, I'll realize later.
do.
Nilikuja kurealize later, like when I'm grown.
I'll realize later.
Hata hivi juzi juzi tu
Ulirealize aje?
Uliambiwa ama uli actualize?
Ulirealize aje?
nilimuuliza sasa, why is it that when it comes to pesa ama matters, niko na hii nataka kufanya, niko na hii nataka kufanya, and then it becomes a bit
Mkuchu.
Hard.
kidogo a problem for him and not for you? 'Cause I wouldn't say ati nimegrow place ati nimeteseka. Mi nimegrow place nimepewa kila kitu, lakini ile ya relaxation ndo kidogo inafinywa, ile ya starehe ama hiyo unataka kufanya nini nini, ati mam nimekaa hivi nimesota, ati anipe.
Ya starehe.
Hapana, wewe ndo ukatafute, unajua.
Yeah, but it's a good thing though.
But every other thing, if it's food, sufuria zimejaa, fridge imejaa, nini hivyo.
Yeah.
If it's school fees, paid on time, paid in full, you don't have the time to.
Maybe
So that is what my mom alikuwa anajua, hiyo ndio love for the kids.
mi nafikiria labda babako pia alikuwa anajua, ah, madhe asha take care of his story, mi niko na familia ingine, maybe na on the other side I have to be the one providing.
So mamangu hata ye mwenyewe akiongea, you could tell kwani huyu mzee alikuwa na relax juu anajua huyu mother ako na do ama nini, unajua.
Ako na do
Unajua pia kuna possibility kwamba, which is actually it's a reality that happens.
'Cause you know, even when I
Unapata mamako anza kuwa more enterprising than your father.
Than your father.
Like mtu kuwa enterprising maisha ati mtu si hardworking.
Hardworking.
Ni vile pengine sasa mamako ni mtu like anaweza kaa hivi aone opportunity.
Levels.
Like unapata pengine budaka is on the same opportunity.
Even grace ni different, inakwanga different grace.
Na pia blessings pia ni different na seasons pia ni tofauti.
Blessings ni different. Eh. Unaweza kuwa umekuwa uko umepewa grace, wewe ndio uko na do.
But I think we as women, we just know men should provide.
Does it mean that the next person
Yeah, okay, that's
Ya mdem ni ya tu ya kuchangia hapo mali itoshi, tunaongezea tu kidogo.
okay. So let me just bring you.
Hiyo haijakuwa disputed. Men should
Men
So maybe
provide.
should provide.
labda mamangu alikuwa anafikiria hivyo, mi sijui, but my mom, hiyo starehe yenye alikuwa amenipea over the years nikigrow, that is why I couldn't question where is dad, like why don't I see him mara mingi ama mara kadhaa hapa na pale, you see.
But you
And you as a woman, like weka, like you as a woman, is there anything that you'd have done differently than what your mother did?
Yeah, I think growing up with a dad as a girl,
Is the best thing ever.
yeah, because I've witnessed it even with my friends. Unasikia mdem anasema, mi na babangu we do this and that, mi na babangu we do this.
First dance, first knee.
I tell them whatever. Mpaka kuna mwingine alikuwa ananiambia ati yeye ameanza kukunyishwa na babake the first drink. You see?
Eh, unasikianga by the way mademu anafanya hizo stuff bana.
Hiyo ungependelea sana.
Not really. We, kwetu tumeokoka, kwetu we don't drink.
Hiyo ndio ilimsumbua sana.
Hiyo ndio trauma ako nayo tu.
Hiyo ndio trauma, hiyo ndio the root of the trauma.
Kubali, kubali, kubali yaishe, kubali yaishe.
Oh, we kwendeni huko, hapana.
Eh?
No, like I'm just trying to say kuna zile vitu you can be open to your, 'cause now my brother, according to me, my brother stepped in as now someone who is there for me emotionally.
Like just examples, yeah? In a big time.
You get? 'Cause yeye ndo alikuwa around hiyo time mi nikisoma, nikigrow up, yeye alikuwa kampo. So of course he knows everything. Amegrow ya Nairobi, amesomea Nairobi, so amechanuka hizi vitu, na pia mamake anaishi Nairobi na mamake amemweka poa, 'cause for the longest time yeye amegrow as the only child.
Nairobi. Sio ndio mjanja.
So yeye amereceive all the love, all the nini, so he can relate and he knows best how things work.
Sema bro alikuwa Strath, eh?
Alikuwa Strathmore at that time, mi nikiwa mdogo. Now when my dad.
So your brother had a different mom?
No, as in mama yao like age gap ni kama bro yake ni
Ama
Age gap yake.
oh, age
mkubwa sana.
Yeah.
Like wameachana na age nyingine kubwa sana.
oh, abiga nini?
So yeah, ye ndo alicome in as now someone I can tell, mi niko na msichana shule alinibully na alinifanyia hivi, unajua, 'cause akona hiyo time ya kulisten, akona hiyo time ya aniulize huo ni nani, kesho nikikujia unionyeshe huo ni nani.
Huyo ni nani?
'Cause now my mom, ye amelipa tu school fees, anatoka 6 anarudi 8.
Ameshasonga.
Huo mtu utamwambia saa ngapi ulichapwa na msichana shule?
We jipange.
Atakuja saa ngapi kuona huo msichana ni nani na muulize ni nani, you see? So I think I just fell into the arms of my brother when it comes to now emotional intelligence and stuff. I think hata hiyo ndo inakwanga the main reason why sijaiuliza babangu ako wapi. 'Cause now I had nilikuwa na mtu anaweza
Uliguza broko, uliguza broko budako sasa.
No, brother yake aligeuka madhake, alafu sasa madhake akageuka budake, because madhe sasa ndio unajua anakuanga the emotional one, but the mother wasn't emotional, the brother was now the filling the emotional gap.
nipigia. So hiyo emptiness ya love kidogo, I wouldn't say nimeilack hivyo sana, maybe from a dad daughter relationship, but man to a child, now my brother stepped in.
What would you
Imagine the same thing happened and you meet someone maybe ako na do vizuri at the start, at the amazing, labda cost of acquisition ako nayo, lakini
Kwa amazing.
Cost of maintenance.
retention hakuna. Ikifika hiyo part ya retention, then do zake zikatike, utamwachilia pia?
Alafu sasa Mungu akufungulie milango sasa wewe ndio uko na do sasa.
Wewe ndio uko na do,
Yeye mazana anatoka hivi anaenda pale Tom Mboya pale ana drop ma CV, anarudi jioni kila siku. Unaona vile sasa kila siku hakuna siku kwa nyumba.
hakuna kitu inaingiana.
Utadu what?
I'd say kama ni msee ako na potential, then why not?
But
Utangoja hiyo potential yake ama
Utangoja potential immature.
would you know that potential from the onset?
Zii,
And why?
Either way, kama niko na hiyo, kama saa venye mamangu alikuwa ako na hiyo do ya kufanya kila kitu na huu mzae ako around, wachana na babangu alikuwa TZ. Kama angekuwa msee ako around Nairobi, msee anaweza nipeleka wapi ama wapi, ama maybe ana drop in, maybe ana pass by on Saturdays ama Sunday, anasema twende nikupeleke hata Sanford ukule machipo, nikupeleke wapi ukakule ice cream.
Hiyo chipo kuku hapo.
Sidhani naweza mnyima hiyo nini hiyo.
So unasema tu bora kuna some effort.
So I think maybe I was lucky enough to just have a big brother. 'Cause kama singekuwa na big brother, sidhani ningekuwa na the same experience ama the same story, you get?
Ungeturn out differently, yeah?
Yeah, so mi naweza mpea chance. Kani msee unaona ana make sense hadi ana make effort ya kufanya vitu kama sasa venye babangu alikuwa anatuma food from TZ to now Karen, tunaenda Karen kuzichukua.
The small, small
The small, small
The
things, yeah.
thing.
small small things. It's the small things that count.
But definitely we pia huwezi settle
Lakini ikifika mahali nione huu mtu wako na mchezo, wako na ujinga, sa according to my mom's perspective mi siwezi sema. But now for me, mi sidhani naweza mnyima chance if I'm able to.
But wewe ukiona potential na hiyo potential isikue miaka 2 potential bado haikam, miaka 3 potential bado haikam, miaka 4 wewe unaona potential lakini msee bado haiactualize.
because the whole reason why hata ulikubali juu uliona hiyo potential.
Unajua kuna ile kuzoea na kuna ile yenyewe unaona huyu mtu anajaribu. So of course you can tell.
Manze sometimes una trying mpaka msee anafika place anafikiria unazoea, kumbe unajaribu na vitu zinakataa tu.
Hapana, kuna people explain themselves.
Subject
Wase husema ni communication, mtu husema.
yako tuseme kwa high school.
Huwezi niambia leo tuende na wewe nikupeleke mahali nikubuyie food. Kesho nikubuyie, kesho ingine nikubuyie, kesho ingine nikubuyie. Kuna vitu naona unajaribu kufanya na siwezi sikia vibaya hata nikikubuyia the 10th or the 20th times. Unajua? Lakini kuna ile instance naona enyewe huu msee anajaribu leo anapata akiona ako na maziwa sana anaenda hii side, anaenda kujibamba huko, alafu ile time amesota anarudi.
Oh. So akiwa na doa anaenda kubola away.
Kama naweza spot vitu kama hizo, huo msee akwende huko, aende akakae huko na nyanyezi wake. Lakini kama ni mtu unaona kila siku anajaribu anajaribu anajaribu, no, I'd give the kids the chance to just have time with their father in as much as huo babake ana kitu.
So ni consistency tu.
It's the consistency and also the authentic
Ile yenye yenyewe genuinely.
potential ya kufanya vitu, unajua,
Ana
Yenyewe huyu msee ana otherwise.
'Cause some dads, kuna wababa huko nje wa ujaribu, but things like alcohol ziwarudisha nyuma, things like kukosa job ama kukosa hiyo do warudisha nyuma. Na kuna wanawake wenye hawawezi elewa such situations, 'cause labda kuna that side yenye huo mwanaume alimuonyesha na ako like huu msee, unajua kuna wale once bitten twice shy people, mwenye ikishafanyika hivi haezi jaribu tena the next time.
Twice shy.
Na kuna ule msee mwenye ako genuine enyewe, I made a mistake and they acknowledge it, and then when they try next time they become better. So I think you can tell the difference.
There's a balance.
You can tell the difference na ujue hapa kulienda hivi na hivi na hapa kulienda na hivi na hivi, and then you can now judge from whatever experiences.
So have you ever had this conversation with your mother, ama that 1 hour yenye uli have with your dad, did you ever ask him, hey, ulipotea hizi miaka zote ulikuwa unafikiria nini, ama ulienjoy tu hiyo moment ukapewa do na uka Kasonga nayo.
Nilipewa do na nikarudi Nairobi.
Aligrease palms ukasahau, si ndio?
Akasahau hiyo story, hata hakuwa na time ya kumuuliza wewe mzee ulikuwa wapi?
Sikusahau, sikusahau, sikusahau.
Alikuwa na budget tena, alikuwa anapiga tu budget yake sasa.
Sikusahau. Nilirudi Nairobi na life ikaendelea as usual. Na tulikuwa bado in touch. Alikuwa ananipigia, ananiuliza uko aje nini, unaendeleaje? Na mi ka nimesota sana na mamangu naona hapa nikimuitisha hata niambia nimezoea ama niambie sina na najua ako nayo. Napigia mzae namwambia cheki kumeenda hivi na hivi na hivi. Na nasema ni sawa, mi nikipata na kutumia. Na akipata ukweli alikuwa ananitumia.
Alikuwa anatuma.
Alikuwa ananitumia.
So maybe just to ask, what if your dad is watching this show, what would you tell him that he would have done different back then or even now to make the relationship better?
Alikuwa ananitumia. I don't think I have the answer to that question.
I think the best question should be you yourself. Do you think that ume learn anything yenye itakufanya ukuwe a better mom, ama like how would you want your family to look like? Would you like your family to have both mom and dad, ama would you want to be the mom and dad in the family, ama
Ukwe dad dad.
you want to be, eh?
Ama chukue watoto wake umwekele kwa mlango.
Umwambie ndio hawa. By the I know of a tribe yenye lazima ikurudishie watoi.
Watoto wangu one thing I'm very sure of ni ati siwezi achia, ati niende nipeleke watoi kwa budao niwaache hapo. Hapana, kama mamangu hakutuacha then mi siwezi enda kuacha mahali. But either way, to answer your question, what I will do different is before I even get kids, huo mse mwenye naweza sema nataka kuzalia, juu me I don't believe in accidental whatever.
Mbona unasema kuzalia ni kama si
Women get pregnant
ni kuzaa?
It has to be all
when they want to.
It's a team effort.
your, it's your whole responsibility, not unazalia msee.
Sasa kuzalia ni
No.
Hata unajizalia we mwenyewe.
She can decide not to get pregnant.
that's what I'm saying.
Women get pregnant.
What she's saying is, she can decide, I don't want to get pregnant. So she gets pills and stuff and all that.
Yeah.
But when she wants to,
When I want a kid, ile saa nataka mtoi.
Want a kid.
Maybe huo mtu mwenye ndakuwa naye at that time, I would want first kwanza ni wa assess nione huyu msee ni mtu anakaaje.
The person you have a kid with.
And if I miss anything, sawa, makosa ni yangu. But unajua kuna hizo ma collateral na crisis nini nini zenye unaweza make a difference in the future. But one thing I would not want my kids to miss is the daddy's love.
Love. Do you think you yourself maybe uli enable at any point, ama do you feel like it's entirely your dad's problem and you didn't take part in it, ama do you think that you maybe hapa katikati by the time ulikuwa hiyo age 5 to your age 23, maybe there's something you could have done earlier yenye inge build your relationship with your dad?
Singefanya kitu. It was not, it was beyond my control. Mi nilijipata tu. Wacha niseme hivyo. So, but when I had the chance, of course, I did my best to like try and make things look like, unajua, maybe connect with them nini nini. Now, at that point, mi siwezi uliza mtu swali. Sasa ndamuuliza nini?
Yes, maybe not
Nimuulize kwa nini ulienda?
and in
kumuuliza, but just
Ama tuseme I was not audible enough to just ask questions.
an African setup,
Ama I wasn't confident enough to ask.
So you'd have asked more, you'd have
setup as well.
Sawa, things didn't work out between you and mom.
question, yeah.
Why did you have to like
I think in an African
not even
leave, just leave us?
setup as well, it's not like in your place to ask some questions.
not to ask.
Yeah.
Mi nasema tu to build on relationship yako. Mi naweza sema I'm not gonna ask about your relationship, but mimi we ni babangu, mi bado nataka
No. Exactly.
Oh,
But what I'm saying is,
kujua am I
to build on relationship.
okay.
Yeah, nilikuwa naongea naye every now and then. When I have the airtime, I could call him and ask him uko aje nini nini.
But that was much later.
Yeah, now recently.
Much later, yeah.
Mwenye alikuwa na bidii ya kuget airtime.
Hata I think the last time, when did we talk? I think last year.
Last year
Yeah,
Last year
is just the other
ajua
is like
day.
alitoka
Last year is just the other day.
2 days ago, ama ni
si 2 days
10,
8 days ago, 10
ago, last year
11, 11, 11 days.
days ago.
huko, last year, mid last year, acha niseme kitu. No, not mid last year, because October I was in Mombasa. So acha niseme the last time I talked to him was October, November.
So me,
Yeah, so anytime I had the chance, I could call him, nimwambie hivi na hivi ndo kuko. Nikifeel niko a bit overwhelmed, nimwambie dad, things are happening like this, nini nini nini, and he will tell him, sawa, you just relax, nini nini, I'll talk to mom and stuff.
okay.
Yeah, so to build my connection with him, I would take my phone and just call him and tell him anything. Na hata nikimpigia niambie niko busy, I will call him, I will call you back, and he would call back. Hivyo.
You used to ama you building? Because unajua you don't want to build.
I used to. He moved back to TZ.
Oh, so roaming.
Yeah, back December, November. Alirudi Tanzania na tangu arudi TZ alienda tu. Juu hata nakumbuka mamangu aliniambia ati he wrote her a text. Akamwambia mi nimeenda nyumbani. So ever since that day hawajaiongea, hawajaifanya nini. Hadi nakumbuka nikimwambia, "Mam, mzae rada?" Akaniambia mi hajai nipigia simu nini nini. So juzi juzi this yearly this okay, last week, let me just say last week kama the end of December hapo. Nakumbuka brother babangu alicall and akamuuliza mi niliandikiwa message, kwani rada? Akamwambia job iliisha Mombasa. So venye job iliisha, he had to move back to TZ. So ever since hajai communicate, hata labda maybe ana simu, nani anajua.
But hiyo namba yako ya +255 bado ungali nayo kwa diary ama ulipoteza?
Eh, niko nayo, iko kwa phone book yangu.
Shai try ku reach out on WhatsApp?
Sasa nilikuwa nataka tu like
Si tulikuanga normal conversations juu akiwa Kenya alikuwa na namba ya Kenya.
Oh, anakupigia nayo simu direct.
Hiyo ya 255 maybe ilikuwa classified message juu mi sina.
so kitumalizia tu sasa, eh? Umesema ya wewe mwenyewe before the word ulitumia ni kuzalia. As much as si agree, kutakuwa na vitu utakuwa unaangalia like sasa unaweza ambia madem tu, like madem wenye wako na mpango ya kuzalia mtu, hiyo checklist iko na nini?
Checklist.
Like hizo nini iko kwa hiyo checklist yako?
First off, mi siwezi ongelelea mademu wote juu kila mdem
Okay.
Akona chenye anataka.
anakuanga na specific, and I mean specific. What they want is very specific. So for me, just someone who is intentional of being a dad or is intentional to be a dad. Yeah, that one would work.
But every man who anaangushanga pants na wana at that point ukiambia you want to be a father, ako
Huo mtu mwenye ako intentional, mtu ako intentional.
Are you intentional?
intentional.
Hakuna, mi sitaki conversations zenye, sitaki conversations
Let's do this.
Ama utaki conversation.
zenye nampigia nimwambie I've missed my periods. No, me I don't want those.
Mnataka mkae chini mwende kwa clinic.
Mi nataka ile yenye when I
Hiyo ndo iko kwa parameter yako peke yake.
This is what you are planning.
want to, 'cause me, I can't be a parent when I don't want to. That is something I know, and that is something most ladies do.
So it's more of Planned parenthood. That is your only criteria.
Me, I think I know a strategic plan works if you want to. But every other thing, kupata mtoto, it's not accidental. Not unless tu ni ile umeshalala na msi ukajipata uko na ball. Sa hapo ndo wewe uta decide maybe, yeah.
Keep it or lose it.
Na hiyo ni ya choice ya mtu mwenye anataka kufanya, mi sijui.
So are you pro-life or pro-choice?
But as for me,
Are you pro-life or pro-choice?
Anasema pro life with choices. Anaenda na life na choices.
no comment, no comment, no comment.
I think
Yeah, but anyway.
For more in this,
maybe just before we end the show, just share your handles so that anyone following the content can as well just check up to you.
No, I'm just only on Instagram at _w.angoi. Now Wangoi, sasa Wangoi period iko katikati ya W na A. So Wangoi period underscore.
Yeah.
Yeah.
And I think maybe just for the viewers and listeners, maybe just to, for that, we'll be able to put it in the description. Just follow us and continue to follow such comments going forward. And if you have any comments or views and any thoughts about this show, please put them down on the comment and follow us on our Instagram, Twitter, TikTok, and YouTube.
we are also here to listen to other stories.
Asanteni. Yes, exactly.
So if you guys have any other stories that maybe you feel you want to share and all that, you can always reach out on the, wanasemanga ni the link below ama the link above.
You would like us to talk about. The link below, yeah.
The
Yes, whichever.
Oh, the description box.
description box.
Hey, aya, sawa sawa.
Alafu mazee, msitu leave high and dry mazee, like comment, like msubscribe, inatu motivate, it keeps us going.
Thank you.
So like we are running on your comments and your subscription.
Yeah.
So engage with us, like that's what fuels us to continue this race.
Yeah. And like we said, this year we're coming bigger and better. We hope you like this show, today's show rather, and we'll try and bring Much and better content in the near future. Thank you so much. Like,
share,
subscribe.
Comment.
Welcome to the DC, the Dingy Corner Podcast.